Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Ndugu yangu, nimekuwa siku mingi nikiona katika madhehebu hapa nje washiriki wakianguka chini, mapasta akiwaambia receive fire, halafu wengine wanaanguka.
Ndiyo.
Je, huyo ni roho wa Mungu?
Na wengine hata wanazimia huko chini.
Ndiyo, huyo ni roho wa Mungu.
Wacha tusome maandiko matakatifu. Ni nani anayeangusha? Sikiliza ukweli ndugu yangu, sikiliza ukweli wa maandiko matakatifu.
Ndiyo, ndiyo,
Kitabu cha Marko 9:17 na 18 inasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye kutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Sikiliza ukweli ndugu yangu, pepo mchafu anapoingia mwanadamu ndipo anambwaga chini na kutoa pofu.
ndiyo,
Na ni kweli katika makanisa unaona pastor akisema receive, wanaanguka wote, wanaanza kutoa pofu huku kwa mdomo.
ndiyo, ndiyo,
Huyo sio roho wa Mungu. Kwa nini? Ezekieli 2 fungu lake la 2 inasema, kwanza moja, akaniambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
ndiyo.
Naye aliposema nami, sikiliza ukweli ndugu yangu, fuatilia vizuri. Roho ikainiingia. Sasa roho wa Mungu alimuingia, akafanya namna gani? Akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
No,
Sikiliza ukweli, roho wa Mungu akikuingia hautaanguka, utasimama kwa miguu yako kama vile Ezekieli alivyosimama. Huyo ndio ukweli wa maandiko matakatifu. Hizo zingine ni roho chafu. Ufunuo 16 fungu la 13.
ndiyo.
Hata mna mashetani wanaweza kufanya miujiza, wanaweza kuangusha watu, lakini roho wa Mungu akikuingia anakusimamisha.
Asante, asante.
Sikiliza ukweli.